Katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inasimamiwa na kutekelezwa ipasavyo, ni lazima watu waonekane kazini. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida, Mheshimiwa Juma Kilimba, ameendelea na ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo leo hii ametia timu katika shule ya msingi Mayuta iliyopo kata Issuna wilayani Ikungi na kukagua mradi wa majengo mawili yenye jumla ya madarasa matano na ofisi mbili za walimu zinazojengwa kwa fedha za serikali kwa zaidi ya milioni 80.
Jengo hili vyanzo vyake vya mapato ni Mamlaka ya Elimu ya Tanzania TEA. Kwa hiyo hapa hawa wafadhili wetu walitupatia milioni 60 na mpaka sasa hivi maanake tuko hatua za awali, ijapo hizi fedha tayari ziliingia toka tarehe 9, mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 hii fedha ilikwisha ingia kwenye akaunti.
Labda nikuulize tu, kwa hiyo unasema nguvu ya wananchi bado haijaingia
Hapa nguvu haijaingia, imeingia kwa maana ya kusogeza mchanga, kusogeza tofali zilikuwa zinafyatuliwa huko, wanakuja kitongoji hadi kitongoji, lakini mchango wenyewe wa pesa cash ilikuwa bado.
na matarajio yenu sasa unasema kwa jengo hili, na wakati madarasa yalishaondoka, ni mpaka lini mnategemea hilo litakwisha?
Ili tunategemea ndani ya muda mfupi tu, sio muda mrefu kufikia kwenye lenta, maana mpango wetu tunaenda awamu kwa awamu kwenye lenta, baadaye tuangalie utaratibu mwingine wa kuomba serikali iweze kutusaidia.
Jitahidini hii kazi imalizike, kwa sababu pesa mnazo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Unanielewa? Pesa kama zipo, hakikisheni hizi pesa zitumike ili tuweze kwanza, na hata hii kazi iliyofikia hivi sasa tunavyoiangalia kama kazi ambayo mnasema kwa milioni 12 mmefanya kazi kubwa kiasi hiki, ina maana zikiongezwa milioni 10 zingine hapa kazi itakuwa karibu ime.
Yako mambo makubwa yaliyofanyika katika serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa. Kazi hizi zinaonekana, na jambo jema linalofanyika likionekana machoni huwa linahitaji liungwe mkono. Kitendo mlichokifanya ndio kitendo ambacho kinastahili na kinampa nguvu rais wetu kufanya kazi marudufu ya kazi hii ambayo tayari alishaianza. CCM oye! Hii ni kazi inayofanyika kwa awamu ya tano, lakini mmeona elimu bure, elimu bure. Hata leo mmekwenda kunionyesha pale shuleni, mmenionyesha shuleni pale kuna madarasa yanajengwa. Taasisi ya Mamlaka ya Elimu Tanzania imeleta pesa. Hii ni taasisi ya serikali inaleta ili watoto wetu waende wasome. Ni mambo mema kabisa yanayofanyika, na kazi yetu sisi hatushindani kwa kupiga domo tu, kwa sababu watu wanakuja wanaongopa. Na mimi niwaambie ndugu zangu watu wa Ikungi, hamjachelewa. Wanasema Waswahili, kufanya kosa si nini? Kurudia kosa ni nini? Lakini msirudie kosa. Na CCM nataka niwaambie kwamba tumejizatiti kweli. Watendaji wa serikali nyinyi ni mali ya CCM. Sisi ndio tuliohangaika kutafuta ushindi huu. Hakuna mtu mwingine alitutafutia ushindi, na ndio maana tumewapa ajira. Endeleeni kuwahudumia hawa watu hawa. Wahudumieni watu hawa pale wanapokuwa na shida, wasikilizeni na mtatue kero zao kwa wakati. Na hatutakubali kwamba tukaona watendaji wa serikali mnakuwa wajanja au mnakuwa mko na mabega kwa watu hawa ambao sisi tunahangaika na tunasema kwamba kwa kupitia ilani yetu wapate huduma za maendeleo. Tukishindwa tutakuondoa.